Watu wangu nawaambia mambo ni mwecheche. George Ruto anasema aje? Ongeeni mambo yote lakini nisikie mtu akiongea kuhusu 2032 succession. I will be the president of Kenya in 2032 and all Kenyan Gen Z have accepted that I'm their savior. Sasa Wakenya wamekasirika aje? Eish. Wanamtusi kumtusi. Hey, badala wamcongratulate ni matusi tu. Kama John T anasema hatutaki mtu yeyote anaitwa Ruto. Haya, huyu anasema mbona unanguza punda ma aha, kijana mdogo we lala. Haya, hivyo ndivyo kiti ya urais Kenya hii imewatoka milele na milele. Just help us to make your father one term president and you will. If you think so, make sure your dad is one term. Eh? You save us from where? Mtoto wa nyoka ni nyoka, afundishwi kung'ata. Badilisha pamba zulale. Huyu naye ametokea shimo gani? Yaani Sugoi hawa ndio watu wanategemewa. Forget kuna wanaume pia sio kale tu mahali. Eh? Be like Raila, compete with your father. George cannot say Sugoi. Alafu our last Winnie Odinga tunaweka wapi? Kiburi dugu wacha. Wajinga ndio hawa sasa. Utakula dust jidanganye. Kiti ni kujaribu tu, Kenya si ya mtu. Hiyo nayo ni ukweli. Prezo wa Manganya. Mumeongea na Mungu akakwambia utakuwa hai. Savior from your father. Wewe mtoto wa nyoka ni nyoka. Just go have a sleep. You are dreaming and not yet slept. And who said that? Utapitia wapi kwanza? Kabisa. Endelea na boka yako ya kupaka magari rangi. Otherwise people will celebrate your savings. Ndio amalizie chenye babake alianza. Ndoto dogo. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Wachaneni na kijana. Angalia huyu. Shindwe, Mungu si umchukue tu kama haijafika. We kula. Unaweza fikiria ni jokes, kumbe ni kitu imepangwa na itakuwa. I won't comment nonsense 'cause I can't afford a lawyer. Kwani kunyoa ni mangapi huko kwenu? Kwani nyinyi ndio mko na ya kukalia hicho kiti one term bro. Family hii ya Ruto hatutaki kusikia hawa watu tena. Mtoto wa nyoka ni nyoka, monster. Mukale no. Hii si Uganda kijana, hadi babako 2027 anaumia nje, anauma nje. Da, mwenye uwanja kaingia sasa, kuku wewe. Mtahama Kenya si yenu, unless ubadilishe jina, lakini tu bure una bahati. Kiona familia zima tu, uwezi hakuna mzuri. Hapa si Uganda, mi friend. Hata niwe kipofu siwezi ng'o. You think Kenya is your backyard in Sugoi? We will see about that. Well, it's like unaota ile ndoto ya mchana. Nani anakupea? Maybe your family, not us, my brother, okay? Nyinyi ni wezi sugu, kuleni yenye mumeiba na munyamaze. Ninyi mumerogwa. Who told you? Who has told you? What do you want to save? Kenya imeisha jamani. Save us from who or what? Thinks Kenya is you, Uganda? First qualification is to shave your hair.
Mtoto wa nugu ni nugu. Savior wa nani? Kwani we ni Mungu? Continue playing at your father's backyard. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. You want to save them from your dad's mess ama? Chunga nisihame Kenya nani. Bangi bichi ni hatari. Saa hii macho iko 27 sio 32. Maybe president wa Sung'unyi. Saving them from who? Your father, right? Huyu anakuanga hii dunia tu. Hakuna siku Mkale ataongoza hii Kenya baada ya babako. Like father like son. Why not come 2027? That's where the handle is. Mungu tuondolee hii shida kwa sababu itatuandama hadi kifo. Ingia campaign tutakung'oa hiyo meno. Savior from what? From the current leadership. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kijana sema one term kwanza. Tutaua nyoka na mayai yake. Wewe hiyo familia yenu ilaaniwe if you can't tell your father the truth. Vijana mwache mihadarati. So even this boy knows someone must rescue us from his father's hands. If you want to president 2032, make sure dad is not the president 2027. Unakaa anko yangu anafanya butchery. Nyoa kwanza nywele na mandevu. Kwani Kenya ni yenu? Be the president of your father's home. Unafikiria Kenya ni mali ya familia yenu? Kojoa ulale. Wait. Kenya gani? Ambia babako akutengenezee Kenya yako uongoze. Kumbe huamini hata yenye babako anafanya. God, even toddlers have learned bad speech. Kenya imekuwa Uganda. Huo ujinga mko nao na baba yako huyo Kasongo mtajua pa kupeleka. Achana na 2032, hata ifike 28 upati ng'o. Huyu ana kiburi kama baba yake. Angalia wasikusikie hivyo ndio waliua kijana wa Raila. Huyu hata akae mtoto wa Ruto, mbona hujatoa meno kama baba yako? Huku sio Uganda. Everybody has right to talk. If you make your dad one term, I agree with you, tutakufanya prezo. Hata kwa dawa tawe tumekataa. So pia wewe unaamini babako ni failure, sio? Kijana ni kama hii Kenya ni kwenu. Utapata wapi hiyo nafasi? Labda Uganda, si hapa Kenya. Imagine hata mzae wako na kucheka na kucheka, be kindly. Akili ni nywele. Tia bidii. We ni mjinga sana. Kijana, naona mapepo yamekupangawa na hiyo kichwa. We better be. We simama 2027, ambia mzae akuachie 2032 ni mbali, labda dunia itakuwa imeisha. Angoje babake kwanza. We enda unyoe. Mtoto wa rais yafaa awe smart not shaggy. Utakuja kuishi kama senge, nyoa kwanza. Huyu na yeye ameona kuwa rais ni kukula poa na ziara mingi. We endelea kuota tu. We toa manywele yako kwa screen yangu. Hadi mzee wa nyumba kumi hawezi pata, kwanza nyoa unakaa shimori. Mtoto wa fisi ana promise mbuzi maisha mzuri chini yake. Hata mafi yako ikafika Nairobi River na unataka kiti cha urais, kwenda ukuwe rais wa kwako. Nyota ya Kasongo haiwezi kuwa yako na manywele hiyo yako. Wewe utakuwa mwizi kama yule tu, roho zenu mbaya. Wewe utashinda nani hata Mombasa hujawahi. Mtoto wa shetani ni shetani tu. Kwani tusiongee mambo ya 2032? Hiyo 2032 umeiweka kwenu kwa nyumba ama? Mtoto wa mwizi ni mwizi.
Si hapa Kenya, either Uganda ama Tanzania ndio unaweza kuwa president. Kwani itakuwa by force kwenda na huku tabia ya Ruto na yako. Utakuwa Kamiti unless uchaguliwe ukiwa huko. Utakuwa kingpin wa Jaluo na Wakalenjin wote if you have a good starting point. Wewe enda tafuta Maumau ukuwe president wao. You are slowly becoming the Muhoozi or the son of the Yoweri Museveni of Kenya. Like father like son, go away and forget about that. Tosheka na hizo mumeibia mununue magari. Wewe fanya hivi, unataka kuwa prezo 2032. Kuanzia leo huwa watu vile babako alifanya. Sahi akina George Saitoti wako wapi? Babako ajibu huko mbinguni. Ni kama unatafuta bangi mingi, ni kama unafuta bangi mingi sana ndio inakufanya unaota mchana. Mtoto wa nyoka ni nyoka, tafuta shimo utaingia huo wakati ukifika. Nani ako na huyu sasa? Sheitani. Kwenda huko wewe kijana, Kenya ni yenu. Hata huyu amenona but babake anaona wengine tu. But kwa heshima, ambia babako kuna maneno hayafai kutoka kwa mdomo wa rais. Shame on him. Unajilinganisha na Uhuru mtoto wa Kenyatta wewe, mtoto Ruto. Actually you are very right, hata nywele inasema hivyo. Wewe zenye mumeiba mtosheki? Next inaweza kuwa kutumalizia 2032. Uongozi akina nani? Kumbavu zako, amsheni huyo asisusulie malazi. Ingia kwa kinyang'anyiro mwaka kesho 2027, huko 2032 ni mbali. Mtoto wa simba ni simba, si mamba. Karibu sana. Huyu vile anakaa, si ataua hata watoto wake. We, mtoto wa nyoka ni nyoka. Hiyo upuzi ya Uganda unataka kuleta Kenya, utashangaa hata nyumba 10 huwezi pata. Shetani Mungu asikie kilio cha Wakenya isifike huko. Kwani nchi ni yenu, but hii ni kosa la Moi kumweka Uhuru kwa kiti. Mnakula za kupora wananchi wa Kenya, sasa unakunya kwa Wakenya tena. Unataka kuleta ujinga ya Uganda hapa Kenya, ona vile kinakaa mjinga wa mwisho. Unless usimame chief, sawa, lakini president tena no. Na hii uchumi ya saa hii. Eh? Yes you are. Savior, ndoto ya mchana, unadhani Kenya ni Uganda? Unaonekana kama Mungiki, hakuna kwani wewe ni nani? Unafikiria hapa ni Uganda kijana? Hiyo ujinga yako jaribu utaona power kwa ndoto. All Gen Z from where somehow you are not okay. I can see, but let's say it's just opinion. We all know kinachozaliwa ni kizuri kuliko kinachonyonyeshwa. We can't risk. Tena mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama babako ni mzee na anatupeleka mbio, je, wewe utatupeleka vipi? Mungu ndio anajua ya kesho, siwezi ongeza ama kuondoa. Unataka kufagia kila kitu itakuwa imebaki. Ukitaka udictatorship enda Uganda, shenzi sana. Simama 2027 usigojee 2032. Nyoka na mayai yake lazima imalizwe. We babako akishatoka next year uongozi, msahau familia yenu. So you know they are not safe in your father's hand. We, hapa naona watu, nani huyu tena? Yaani hata uko na mood baya wewe. Anyway guys, what do you think about it? George Ruto anaweza pewa hiyo kiti ya uprezo 2032. Ni kama wanataka kujaribu ile nini ya Museveni ya huko Uganda. Hey, ya kina Muhoozi na baba yake. Guys, what do you think? Tupatane kwa comments.